Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tuliahidi kwamba usiku wa leo tutaelezea masala yanayofungamana na zakatul fitri, na tukaomba kwamba masala yote yawe ni mansabu kuhusu zaka za fitri, ila nigusie kidogo nini zaka za fitri. Zaka za fitri tumewahi kuzungumzia, tukasema kwamba zaka za fitri ni tuhratan lisaimi, imewekwa ni kumsafisha yule afungae na yale makosa alokuwa ameyafanya na yale machafu machafu ambayo kwamba hakuyakusudia, ama ulioyakusudia ni lazima utake msamaha. Yani kuna mambo ambayo hukuyua wewe kama haya ni makosa, basi henda ile zile zaka za fitri zikafuta kwa ufupi zile nyufa nyufa zilizoingia kwenye saumu zikaenda zikaziba zile ziraka. Lakini yale makosa tuliyoyakusudia ni lazima tuyatakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila kumekithiri masala tofauti tofauti katika zaka za fitri. Utakuta mtu aona kama zaka za fitri ni jukumu, hayui kama zaka za fitri ni kuweza kuisafisha ile saumu yako, ni kuweza kutahirisha ile saumu yako, ni kuweza kuithibitisha ile saumu yako. Na jamanini, zaka za fitri kwa mwaka ni mara moja, na hizi ndio zilikuwa zaka za kwanza zilizolazimishwa kabla kufaradhiwa zakatul mali, mwanzo kulifaradhiwa zakatul fitri. Utakuta masikitiko makubwa yatokea wakati watu wauliza kuhusu ikiwa mimi sisi tuna mzazi au tuna wazazi, tuko watoto takriban wawili, watatu, wane, watano, nani anaolazimiwa kuwatolea wazazi zaka za fitri? Hili ni suala la aibu jamanini. Wazazi, kabla kuangalia ni jukumu la nani, tuangalie ni penzi la nani juu ya wazazi. Je, mimi nawapenda, mimi nataka wazazi wanipende kiasi gani? Kwa nini wewe wataka kumtumikia mzazi wako kwa percentage na wewe wataka mzazi wako akupende bila percentage? Wewe wataka mzazi wako akupende, lao akiulizwa wampenda nani, anene mimi katika wanangu nampenda Izudin. Kwa nini wewe katika kumtumikia mzazi wako atakuuliza mimi nimtumikie kiasi gani? Utakuta mtu sangine hukwambia babangu hana uwezo, naweza kumpa zaka za fitri? Yaani wewe humpi babako ila kwenye zaka za fitri? Yaani wewe humlishi mamako ila kwa zaka za fitri? Au wewe mama uulize, au wewe baba, mwanangu aweza kunipa mimi zaka zake za fitri? Yaani ho mwanao hana kupacho ila kwenye zaka za fitri? Jamanini, hela tupande katika mustawa wa akhlaq, wa tabia njema. Yaani yeo wewe kijana wataka kuifanya wampenda mno mzazi wako, au wewe mzazi wataka kuiteremsha kwamba una masikitiko makubwa, wahitaji mwanao akuangalie kwa zaka za fitri. Lau ilikuwa yataka wazazi, lau kijana atanena baba, mimi zaka zangu za fitri mara nini nitakupa wewe, mwambie mwanangu, kama huna cha kunipa ila kwenye zaka za fitri usinipe. Kiwa huna cha kunipa ila siku ya zaka za fitri, na hicho Mungu akubarikie, tafuta mwingine. Lakini masikitiko tutaona kwamba watoto waulizia kuhusu kuwapa wazazi wao, wazazi waulizia kuhusu kutukua kwa watoto wao. Yaani tumekosa wa kuwapa ila wazazi wetu, tumekosa kupewa ila na vijana zetu. Ni kitu gani? Tujalie lao ingekuwa zaka za fitri kila mtu lazima atoe 500. 500 ngapi za watoto wako wewe zitakutosha kwa siku ngapi? Na wewe kijana utampa mzazi wako zaka za fitri kwa muda wa siku ngapi? Mara moja tu. Kwa hiyo isiwe yeo twaikurubisha kwa mapendi, Kuwatolea wazazi wetu, kuwapa, sio kuwatolea, kuwapa. Au saa ingine kijana aulize, babangu na kazi zake, ni jukumu langu kumtolea zaka. Yani wewe bado utakujua wewe ni jukumu, kisha wewe wajiita kijana, wangojea lipi wewe? Au jamanini, haya zaka za fitri tayari, mama nani atakaye kumtolea? Baba nani atakaye kumtolea? Mimi nitamtolea mama. La haula wala quwwata. Ilikuwa wewe wape habari tu, jamanini, baba na mama nishawatolea. Mwingine akwambia ah, na mimi nishawatolea. Mwingine ah, na mimi nishawatolea. Hawa ndio vijana. Lakini vijana haya, ba mimi mara nitakutolea mimi. Yani kwa nini wewe utake ruhusa? Au kwa nini wewe uulize kwamba mimi nafaa kumtolea? Mbona mke wako huwa haraka haraka, mke wangu nitakutolea, nikutolea kitu gani mara hii utafurahi? Wazazi ndio bado twaulizia ulizia. Je, sisi twastahiki kujiita ni watoto wema, ni vijana wema? Ikiwa twauliza kuhusu kuwatolea wazazi, mimi nafaa kumtolea babangu, mimi nafaa kumtolea mamangu. Lakini pangine hatuyui ni kitu gani twatakiwa tukitoe na ni watu gani twastahiki, ni lazima sisi kuwatolea. Nikupe kwa ufupi. Zaka za fitri imefaradhiwa kwa kila mwenye uweza, Muislamu mwenye uweza, sawa wewe ni mtu mzima, sawa wewe ni kijana mdogo, sawa wewe mwana wa halali, sawa wewe mwana wa haramu, sawa wewe ni muungwana, sawa wewe ni mtumwa, kwa sharti awe Muislamu. Sharti ya pili, awe na uwezo siku ile ya Idi, kwamba anacho yeye chakula siku ile ya kuweza kupata kula siku ile ya Idi, akuanzia asubuhi na mtana na usiku wake. Kikizidi twamwambia na wewe toa. Na lazima mtu ajitolee mwenyewe mwanzo, kisha kama ana mke lazima amtolee. Mbasiri madhahiri hao utajipanga wewe, lakini lazima umtolee. Kadhalika katika mke ulomuata talaka rajiia, mke yoyote umemuata talaka rajiia, umemuata talaka moja au talaka mbili na bado uko kwenye eda, lazima wewe umtolee. Mwanamke ulomuata talaka tatu au amekwenda kufisahi ye mwenyewe au amenunua talaka, huyu humtolei. Au umemuata amemaliza eda, humtolei. Kwa hiyo mwanamke ukimuata akiwa kwenye eda lako ni lazima umtolee zaka za fitri. Na saa ingine si lazima kwamba kila unayelazimu kumlisha ni lazima umtolee. Mathalan, umemwata mwanamke talaka tatu lakini ana mimba, ni lazima umlishe, lakini zaka za fitri hutomtolea. Watoto ni jukumu la baba. Watoto ni jukumu la baba, si jukumu la mama. Kwa maana mwanamke yoyote mwenye watoto ambao hawayabalighi au wamebalighi hawayawa na kazi kwa ajili ya kuwasikiliza wazazi wao, kwa maana wale watoto bado wasoma, wako chini ya taa ya wazazi, hawa ni jukumu la baba, si jukumu lako wewe mke. Sawa amewaangalia, sawa hawaangalii. Kwa maana saa ingine utakuta mababa wengine katika masikitiko walikosana na mama na wake zao, wakamdhulumu ule mke kwa kutomwangalia na kuwadhulumu wale watoto, au alimuata ule mke na watoto akawawata. Wewe mke twakwambia, wewe mama twakwambia, ikiingia siku ya Idi usiwe na hamu, hawa watoto nani atawatolea zaka? Si jukumu lako, usiwatolee watoto wako maadamu baba yao uko hai. Si huyu uko sehemu gani, sina communication na yeye. Ni yeye awe na communication na watoto wake, ajue jukumu la kuwatolea watoto. Atazitoa wapi babao maskini, hana chakupa, hana chochote. Hata kama wewe ni bilionia mama, maadamu wale watoto wa halali na baba walideni mtuzi qardha, ni jukumu la baba, si jukumu la mama. Mwanamke ni jukumu lake kumtolea mtoto ikiwa amemzaa nje ya ndoa. Kijana ukimzaa nje ya ndoa, ni jukumu lako kumlisha, ni jukumu lako kumvisha, ni jukumu lako kumtolea zaka za fitri. Na haina tofauti zaka za fitri kwamba huyu kijana cha halali, huyu wa haramu, wote watatolewa kwa kipimo kile kile kilichowekwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mwanzo lau wamekusanyika wale ambao wewe wakulazimu, wewe mwenyewe, kisha ni mke wako, humtolei baba wala mama. Mathalan baba na mama hawana uwezo, mwanzo utamtolea mke wako, kisha watoto wako, kisha mfanyikazi ambayo kwamba ni Muislamu hufanya kazi kwako wewe, bila ya malipo. Malipo yake ni chakula, wamlisha, humpi mshahara. Mfanyikazi yoyote ambaye humpi mshahara, wampa chakula, huyu uko katika daraja baada ya watoto, yani mke, watoto, kisha na mke ni sawa sawa. Hufai kunena mwanzo utamtolea mke mkubwa na watoto wake. Mwanzo mke mkubwa, mwanzo mke na wendani wake. Mke wako una wake wanne, wote ni sawa sawa. Hakuna tofauti katika sharia kwamba wa kwanza ana haki zaidi. Hakuna haki ya mke wa kwanza katika sharia ila kuwa amebahatika kuolewa kwanza basi, lakini hana haki ya zaidi hata nusu chembe kushinda wendani wake, dharataha, wale wake wenda. Ni sawa sawa hawa kisharia. Sasa huyu mke hawa wake, kama una mmoja mke, kama una wingi ni wake, ni baada ya ukishakujitolea mwenyewe utawatolea wao. Baada ya wao ndio watoto wako. Baada ya watoto wako wazazi bado. Mfanyikazi ambaye kwamba hufanya kazi, ima kufanyia wewe kazi nyumbani au humfanyia kazi mke wako, naye ni Muislamu na hana malipo ila chakula, wampa chakula tu, chakula ndio umlipacho, huyu utamtolea zaka. Lakini ikiwa wampa mshahara atajitolea mwenyewe. Baada ya mke na watoto wako na mfanyikazi ndio itakuya dori la wazazi. Sasa una baba na mama, wewe ndio walishao. Mwanzo utamtolea nani? Baba. Katika zaka za fitri mwanzo hutolewa baba. Kwa nini? Kwa sababu mama ni jukumu la nani? La baba. Mama ni jukumu la nani? La baba. Sasa baba hana na mama, hapa nazungumza mama alokuzaa, mama alokulea, huyu si hatambulikani kwa sharia kwa kuitwa mama. Mke aliolewa na babako si mamako. Samahani jamanini, situkani wala sidharau, nazungumza sharia. Mke aliolewa na babako mwite mama, mamangu kipenzi, mamangu mahbuba, mamangu mahbuba, mamangu nyonda, mamangu, lakini si mamako kisharia. Ule hata Kiarabu haitwi ummu, aitwa zaujatul abi, mke wa baba. Kwa mfano wewe huna mamako hako hai, babako alioa wake wengine wanne, na wewe ndo wawalisha wale wake wanne, wamlisha babako na wake zake. Kwenye zaka za fitri si lazima uwatolee wao, si lazima. Kwa hiyo maana si lazima kwamba ukitaka utawatolea, usipotaka. Sasa nani atawatolea? Baba. Baba mwenyewe hana, amesamehewa. Baba hana, amesamehewa. Si jukumu langu mimi, ni jukumu langu mimi nimlishe baba. Kadhalika baba hana uwezo wa kuwalisha wake zake, ni jukumu langu kuwalisha ikiwa mimi nina uwezo, nimlishe baba, nimlishe na wake zake hawa wake za babangu ambao sisi huwaita mama wa kambu. Lakini ikia masala zaka za fitri, hawa si lazima mimi kuwatolea zaka, hata kama nina uwezo. Tufahamuni Kiswahili, hata mimi bilionia, si mimi ni mfano tu, mimi si bilionia wala si kilionia. Ni mfano. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie milionia wa thawabu. Si lazima kuwatolea, wataka khiari kama kumtolea mtu mwingine ajinabii ni sawa sawa, wala baba hawezi kulazimisha, wala baba hawezi kulazimisha kwambia hey, na hawa mama zako watolee. Mama, baba, shukran, barakallahu fik, mimi ni jukumu langu kukutolea wewe, hawa mimi sina uwezo. Huna uwezo, umesamehewa. Huna uwezo, umesamehewa. Maadamu wewe huna uwezo, umesamehewa, hakuna tatizo. Kwa hiyo hapa tumefahamu kilolazimishwa kutolewa ni kitu gani? Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokewa na Bukhari na Muslim na Imam Ahmad na ashabi sunan, iliyopokelewa na Ibn Umar radhiallahu anhu asema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tusikilizeni kwa makini, hii ni hadithi. Amelazimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa zakatul fitri hazikuya katika Qur'ani, zimekuya katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zakatul fitri min Ramadhan sa'an min tamrin, itolewe pishi. Tutakuya kukuelezea pishi nini. Sa'an min tamri, pishi ya tende. Wa sa'an min ash-sha'ir, pishi ya ngano. Wa 'ala al-'abdi, atolewe mtumwa.
Walhurri, na muungwana ajitolee mwenyewe, wadhakari, mume, waluntha, na mke, wasaghiri, kijana mdogo, walkabiri, na mtu mzima, minal muslimin, katika Waislamu. Mtume swalla sallam ametaja hapa, ametaja vyakula viwili, ngano na tende. Kuna watu kwambia ni sawa, Mtume alikuwa ana hadithi nyingi ametaya senti, lakini mbona hakuzitaya? Suala zuri. Tukuulize wewe ulizungumza namna hii, wewe zaka watoa tende, watoa mte? Nikuulize, Mtume aliutaja mtele? Mtume alitaja maharago? Mtume alitaja tende na ngano. Hela niambia kweli, iyeke wewe unenao maneno hayo kwamba wewe ndio maskini, mtu akuetee tende kilo 2, kwambia haya nimekuetea. Tambia bwana, ungeletea Ramadhani idi yote wanipiga kwa matende. Kwa nini? Kwa sababu wewe tende kwako si chakula. Jieke wewe, usiangalie tu mimi nazungumza. Mtume hakunena habari ya pesa. Mtume na mtume hakunena habari ya mtele. Mtume hakunena habari ya mtele. Mtume hakunena uniperation. Amena nipe tende au ngano. Jieke wewe maskini, wahitajia hii siku ya Idi, huna chochote. Mtu huyu amekuya, salamu alaykum salam, bwana ngano hii nimekuletea zakat fitri. Mwingine ngano, jamanini, nzengene na lori basi nipeke kwa dola au Mombasa Mezmila au ajabu nikapate kuuza. Kwa sababu hakuna siku hizi alao ngano ni chakula. Hakuna alao ngano kama chakula. Wakati wa Mtume swalla sallam alizungumzia kitu ambacho kwamba ni haja zaidi kwa watu, ni muhimu zaidi kwa watu. Sa'un min at-tamri au shair, pishi ya ngano au ya tende. Na hadithi nyingine akataja zabibu. Mtu akuete zabibu siku ya Idi, na zabibu ni zabibu zile kavu. Hata kulaia mimi zabibu kavu, utajipanga wewe, zikikutia safura, zikikutia nini, shauri yako. Maana zabibu zina sharuti, zabibu zina sharuti. Zabibu katika ubaya wake usile kabla huyala chakula. Zabibu ni tofauti na tende. Tende hutakiwi ule baada ya chakula, tende takiwa ule kabla ya chakula. Zabibu yatakiwa ule baada ya chakula. Kwa hiyo lazima tuangalie lengo na madhumuni ya Mtume swalla sallam kutaja hivi vitu, ni shida ya watu na hizi zitu. Leo waktuna alhadhir, wakati huu tunaoishi, siku ya Idi, shida ya watu nini haswa? Nguo zaidi. Nguo zaidi zapatikana kwa nini? Utakwenda kutoa ngano upewe nguo? Wende na World Center pale, haya mmekuya na ngano hii ya kilo 10, nipe na mimi nguo za vijana. Wakwambia toka nayo ndio peke msikiti Shibu kule. La, sasa shida senti, wapeni senti. Senti utamfanya apendao ngano atanunua, apendao tende atanunua, apendao mtee atanunua, apendao maharagwe atanunua, apendao mbazi atanunua, apendao pojo atanunua. Kile akipendacho ataweza kukinunua. Kwa hiyo tusitakayad, tusifungamane tutukane na Mtume amenena hakutaja pesa, Mtume ametaja chakula. Chakula gani? Tutoeni kile kile chakula basi. Kama wewe unataka kufuata nafsi sana, fuata ile ile nafsi ya iliyozungumzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtoto aliyoko ndani ya tumbo la mama, hata kama imefika miezi 9 kabla hajazaliwa, hana zaka. Mtoto alokufa au mtu yote alokufa kabla ya mwezi kuonekana hana zaka. Mtoto alozaliwa baada ya mwezi kuonekana hana zaka. Yani mwezi ule na mke wako huku alhamdulillah amejifungua, hana zaka mtoto kama yule. Sababu sharti yake ni lazima upate fungu katika Ramadhani na fungu katika Shawwal. Je, suala naona masala mashallah yamemiminika, lakini mimi pia kuna masala ambayo naulizwa sana. Mimi je, nimpe nani zaka za fitri? Mpe kila ufae kumpa zaka. Kawaida mimi sifai kumpa zaka mke wangu. Kinyume, mke wangu afaa kunipa mimi zaka. Zaka za mali mke wangu afaa kunipa mimi. Mimi nikiwa na zaka za mali sifai kumpa mke wangu. Mimi nikiwa na zaka, ikiwa watoto na walisha mimi sifai kuwapa. Ikiwa siwalishi naweza kuwapa. Kwa hiyo zaka pia waweza kuwapa, lakini je, ni bora? Si bora. Bora tafuta mwingine. Wengine ukwambia sasa Ndugu wafaa kupeana zaka. Mimi naweza kumpa ndugu yangu na ndugu yangu akanipa mimi, musiagane tu bwana, mimi mara nitakuletea wewe na wewe usinikose. Haifanywi ni njama, haifanywi ni njama. Lakini mimi naweza bila kukusudia nikampa ndugu yangu na ndugu yangu akanipa mimi, naweza, lakini si uzuri. Manake kwa maana yaweza ile zaka ikazunguka, si tuko ndugu watano, mimi nikampa huyu na huyu akampa wa pili, watatu, watatu akampa wanne, wanne akampa watano, watano akanirudishia mimi. Sawa? Kwamba tumetoa, lakini si uzuri. Uzuri wewe ipeke kando na huyu ipeke kando na huyu ipeke kando na huyu ipeke kando na kadhalika. Pia si uzuri nipe mimi zaka zako mara hii, si uzuri. Mwate mwenyewe angalie, si uzuri, si maana haifai. Yafaa kumwambia bwana, zaka zako za fitri mara hii nipa mimi. Uzuri wewe uangalie ni mahala gani utapeka upeke. Na je, ni lazima umwambie mtu hizi ni zaka za fitri? La, wewe ukataka kutoa tia nia tu kwamba hizi ni zaka za fitri, lakini si lazima umwambie mtu hizi ni zaka zangu za fitri. Si lazima umwambie mtu hizi ni zaka zangu za fitri. Ni uzuri ukimpa mtu kukutolea, umwambie bwana ustadhi, nitaka unitolee zaka za fitri, sawa. Mtilie nia, sawa. Au tia nia wewe wakati wa kumpa, tosha. Lakini si lazima ule ustadhi kila mpae, haya hizi zaka za fitri, hizi zaka za fitri, hizi zaka za fitri, la, si lazima. Kadhalika mke amezoelewa na mume ambaye ni maskini, twafaa kuwapa zaka za fitri? Naam, lakini tutazungumza kama kule nyuma. Hakikisha isiwe ni sababu kisha mumewe aanze kuuliza ilikuwaje ukaniletea mke wangu wewe, una malengo gani kwa mke wangu? Mpe mkeo ampe, mpe mkeo ampekee, lakini usimpe wewe mwenyewe. Swaa ni kitu gani? Swaa ni pishi. Pishi sisi Kiswahili huita mfuto. Huu mfuto umetofautiana wanazuoni ni kipimo gani? Sababu wakati wa Mtume swalla salam alikuwa hakuna kilo. Kilogram ni yamekuwa mambo baadaye. Wako walopima wakakuta ni kilo 2, lakini yatafautiana na uzito wa kile kitakachotiwa, kwa sababu hata hizi ngano hazifanani uzito, kwa sababu ngano iliyolimwa Mombasa itatofautiana na ngano iliyolimwa Nairobi. Sisi twajua haya katika masala ya agriculture, makulima, kuna mahindi ya sehemu fulani huwa ni mazito kushinda mahindi ya sehemu fulani, kuna maharagwe ya sehemu fulani huwa ni mazito kushinda maharagwe ya sehemu fulani, hutegemea ile ardhi. Sasa ukiatia kwenye mfuto yote huwa saizi moja, ni mfuto mfuto, lakini ukiatia kwenye mizani yatafautiana. Kwa hiyo atakaye kutoa kilo 2 imetosha, atakaye kutoa kilo 2.5 ni bora, atakaye kutoa kilo 3 ni bora zaidi, atakaye kutoa kilo 3.5 ni bora zaidi, atakaye kutoa kilo 10 mwenyewe pia ni bora. Wajua kila ukitoa zaidi hukutoa umejiwekea. Kila ukitoa zaidi hukutoa umejiwekea. Usifikirie bazalala kilo 3.5 hunipi mimi, wajipa wewe mwenyewe, wajifutia wewe mwenyewe. Ni mfano kukwambia kwamba umejiwekea space zaidi. Mimi makosa niloyafanya ni ya kilo 2, mmetoa kilo 2.5, ile nusu iko standby. Kama kuna lingine lolote litaitokeza baadaye, usiwe na haja kuitokeza, niko mimi. Kwa hiyo the more you pay, kila ukitoa zaidi is better for you. Ni uzuri sana kwako wewe, ni uzuri sana kwako wewe. Usiwe bakhili, ni once a year, ni mara moja tu kwa mwaka. Kwa nini natakaas? Kwa nini twaona uzito? Kwa nini twaona ubakhili? Kwa nini twaona uthakili? Mara moja. Kwa hiyo sisi ufikiria kutoa zaka, zaka. Fikiria ni wewe wajipa, hutoi wajipa. Na Mtume sallallahu alayhi wa sallam utakuta lengo alituambia ughunuhum, tuwakwasishe wale maskini anil masala, kuomba, wasiombe siku kama ile, kila mmoja ajione yeye mashallah anacho, kila mmoja yeye anacho. Sasa tukiwapa chakula tu kweli watakuwa wameikwasia? Kuna mgonjwa maskini na ni mgonjwa, umempa chakula kitamfalia nini? Mgonjwa Mgonjwa ahitaji nini? Bila shaka medical, ahitaji tiba.
Mnunulie madawa, mpe senti akanunue dawa, mpe senti aende hospitali, utakuwa umempa zaka nzuri sana. Lakini wewe umemwekeza ngano ngano ngano, hazile ngano zile hata si painkiller ukanena takula, hakula hawezi. Kwa hiyo tutumie logic sangine, tutumie akili, na wala si masala katika kutumia akili katika dini, la, ni masala kuangalia malengo yalowekwa. Na alhukmu taduru haithu madarat alilla, hukumu siku zote yazunguka pale inapozunguka ile sababu. Sababu ya kuwekwa nini, lengo ya kuwekwa nini, madhumuni ya kutolewa zaka za fitri nini. Nafikiri haya ni baadhi ya masala nimependa kuelezea. Yoyote tulinena atakayekuuliza masala ya kuhusiana na yasokuwa zakatul fitri hatutojibu. Huyu ameuliza ikiwa huna pesa, huna uwezo kama sasa wakati wa lockdown hawawezi kutoka hata kwenda kununua. Sasa wewe zaka watatoa hii pesa? Nimwambia mtumie mtu kwa M-Pesa. Ukimtumia mtu kwa M-Pesa, mtumie kwa Western Union, mtumie kwa MoneyGram, mtumie kwa kile unachokiua wewe, mtumie, itakuwa imetosha. Sasa mimi nakudai wewe senti, nikakwambia bwana, zile pesa nimekupa kabisa zaka za fitri. Ule maskini wewe mdai, haifai. Mwambie akupe kisha umpe. Haifai kumpa zaka mtu unayemdai kwa zile madamu ziko kwake, mwate zirudi. Madamu hazirudi kwako, huwezi kabidhi. Huwezi kumwambia wafaa kumsamehe, lakini kumpa ni zaka hufai. Yaani hufai kumwambia zile pesa nkudai hiyo hatakuwa mzaka zako za fitri kabisa. Mwambie nipe nikupe zaka. Je, akikupa lazima umpe? Ukiwa unataka kutekeleza ahadi mpe, lakini haikulazimu. Mwambie kumbe ulikuwa waweza kunilipa, haya shika, ukampa mwingine. Utakuwa umevunja ahadi, si uzuri katika Uislamu, lakini haikulazimu. Kwa hiyo unayemdai hufai kumwambia bwana tukatiane kabisa, kata katika hizo kata 3000 zaka zako za fitri, nipe ndo umpe. Naam. Huyu jamaa ukiniambia, ukinitumia message asalamu alaikum ndo sijui nijibu nini. Huyu ameuliza hapa kwetu mtoto wa nje ya ndoa ambaye sasa yuko na baba. Jamanini, mtoto wa nje ya ndoa hana baba. Mtoto wa nje ya ndoa hana baba, na haifai wewe kunena huyu ni mtoto wangu wa nje ya ndoa. Mwanamume yote haifai. Mwanamke aweza kunena huyu mwanangu hana baba, lakini wewe unene huyu ni mtoto wangu wa nje ya ndoa, ni haramu kuithibitishia zinaa, ni haramu kujifakhirisha na zinaa, wapata madhambi, wala hakulazimu yule mtoto, wala useme mimi naweza kumwangalia kama babake, baba ndio sababisha ile mimba. La, mimba alisababisha ni yeye mwenyewe yule mwanamke. Mimba aliyosababisha ni yeye mwenyewe yule mwanamke. Haya ni masala sitaki kuingilia ndani, lakini wateni niwaambie kweli, wasababishao kuzaa watoto nje ya ndoa ni wanawake, si wanaume. Sababu lao wewe mwanamke ulikuwa hutaki, hukwenda kuzini, hungepewa hiyo mimba. Na mimi mwambia siku zote, lao ungekuwa sisi tuzaao hatungekubali kubebeshwa mimba za haramu. Lakini nyinyi mmekuwa tayari. Kisha unaenda kwa bahati mbaya ukazaa mtoto nje ya ndoa. Bahati mbaya wewe mkwenda kumvulia mtu nguo, ulikuwa unataka bahati mbaya hiyo zaeni utoe kamasi? Hakuna bahati mbaya, hakuna zao mtoto wa haramu kwa bahati mbaya. Hakuna, ila ikiwa amerepiwa, ameshikwa kinguvu, hayo masala mbali. Lakini amezini, hakuna bahati mbaya hiyo. Na angalia hizi serikali za kitwaghuti, wallahi zataka kuondosha. Utaona zaeka vikwazo na adhabu kwa yoyote atakayekumtia mtoto mimba, atakayekumtia mtoto mdogo mimba. Ilikuwa jamanini, mtoto mdogo umempa pesa akalala na yeye, yeye ana makosa yake, kwa nini kukubali? Ilikuwa yatakiwa, subiri, hebu usikate, subiri. Ilikuwa yatakiwa ambiwe mtoto yoyote atakayekupata mimba nje ya ndoa Atafungwa. Lau ingekuwa imetoka sharia ya kiserikali, yoyote atakayekuzaa mimba ya haramu, yoyote atakayekupata mimba nje ya ndoa, miaka 6 jela. Hakuna mwanamke atakayekupata mimba. Naam, salamu alaikum.
Salama.
Naam. Alhamdulillah.
Nilikuwa na swali na sio kujibu kwenye zaka, lakini nilikuwa na swali moja.
Naam.
Kama na pesa zangu 40,000 zimekaa mwaka mzima, zaka nitatoa katika hizi hizi 40,000 ama lazima nitoe kwa pesa zingine ama hizi 40,000?
Ehe. Sija kufahamu, yani wewe una pesa zimekaa mahala 40,000, lazima ukatoe katika zile au waweza kuzitolea katika nyingine?
Hivyo yani.
Ah, sawa. Ingawa masala hatuko katika zaka za mali, sisi tuko kwenye zaka za fitri.
Okay, shukran.
Haya, ukiwa na pesa za zaka si lazima utoe zile zile, kuenda kule benki uka withdraw, toa nyingine. Hataweza kukopesha kwa mtu nipe, ukazitolea ukanunulia za zile kule, kisha wewe ukaondoka ukamtolea ukampa, haina neno. Huyu ameuliza suala hapa, mume wake hataki kumtolea yeye zaka wala kuwatolea watoto wake. Je, yeye aweza kujitolea mwenyewe huyu mke na kuwatolea watoto na kumtolea na mumewe? Wampenda mno wewe mumewe, kisha wanena hataki, na lazima awe hataki. Aiwa wewe akiwa hatoi, wewe utatoa wewe. Jamani, ninarudia tena, mke yoyote aliyoko kwenye ndoa halazimiwi yeye kujitolea. Halazimiwi yeye kujitolea. Sawa mume wako hataki au hana, si jukumu lako. Mke wangu bilionia, mimi maskini koko. Je, subiri hebu. Je, mke wangu ni lazima kunitolea mimi? La. Kufaa yaweza, lakini si lazima. Yeye kujitolea yeye, la, si lazima. Kuwatolea watoto wetu, la, si lazima. Ni jukumu langu. Naam, subiri, subiri. Kwa hiyo wanawake mko ndani ya ndoa, musiwe na babaiko, waatieni waume zenu, ndio jukumu lao. Hataki mwate atakwenda kupambana na Mungu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dada.
Alhamdulillah.
Nilikuwa nauliza kama ile kutoa zaka, ni nani wa kumpa zaka, saa ngapi?
Naam. Naam.
Saa ngapi ndio kutoa zaka?
Sawa, nitakuelezea.
Naam, tafadhali.
Ah, sawa. Jamanini, mkiniona nazungumza, nyinyi mwasikiliza live, ngojeni ngani ifike kwenye kikomo. Kwa hiyo wanawake, si lazima nyinyi kujitolea zaka wala kuwatolea watoto wenu maadamu mko kwenye ndoa ya kisharia. Mume sawa anazo, sawa hana, wala usimuulize mume wangu umenitolea. Jukumu lake. We hutoulizwa, jukumu lake, yeye ndo ataulizwa. Ni jukumu lake. Naam. Huyu ameuliza ni wakati gani kutoa zaka. Walikuwa kuanzia mwanzo wa Ramadhani wafaa kutoa. Sasa wafaa, muhimu ni uzuri usicheleweshe mpaka baada ya swala. Uzuri usicheleweshe mpaka baada ya swala. Uzuri zaidi ni kutoa baada ya swala alfajiri na kabla ya swala ya Idi. Baada ya swala alfajiri na kabla ya swala ya Idi, kwa sababu ndio imeingia wakati wa kulazimu. Lakini waweza kuanzia sasa ukatoa in advance. Waweza ukatoa, haina tatizo. Waweza ukatoa, na kama tulivyonena, atakaye kutoa kilo 2 imeswihi, atakaye kutoa kilo 2 na robo sawa, atakaye kutoa kilo 3 sawa, kilo 3.5 sawa, kilo 2.5 sawa. Kila ukizidisha zaidi ya kilo 2 bora zaidi. Lakini ikiwa utaweza umpate mtu apenda pesa, mpe. Naam.
Hello.
Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nauliza hiyo kutoa baada ya swala, umesema isipite baada ya swala.
Uzuri isipite baada ya swala, lakini ukitoa baada ya swala pia itakubalika kwa sababu itakuwa ni qadha.
Hakuna swala, kutakuwa na mwongozo upi?
Naam.
Sasa hakuna swala, swala zaidi hakuna mara hii.
Kwanza hili neno la swala Idi hakuna mara hii, si sawa kunena swala Idi hakuna. Nena swala ya Idi haitoswaliwa misikitini. Manake kuna watu huswali makawandani. Sasa Sasa kawandani badala ya kawanda nyumba, na wengine ndani ya nyumba zao wana makawanda, si watakuwa wameswali? Yani ikifika ile sisi tuswali, aliyoko kwenye nyumba aswali, aliyoko kwenye chumba aswali, aliyoko kwenye kwarantina aswali, aliyoko jela aswali, kila mmoja aswali kwa kadri. Ikiwa swala za faradhi, jamanini, hii swala ya Idi kuna watu imewashughulisha, maanake utasikia mtu kuuliza, sasa ustadhi, swala ya Idi itakuwa vipi? Mimi nikimuuliza wewe, Ijumaa ilikuwa vipi? Ha? Yeye yani ameiweka Idi ni muhimu kushinda hata swala ya Ijumaa. Vile ulivyoswali swala ya Ijumaa, vile ulivyoswali alasiri, vile ulivyoswali magharibi, vile ulivyoswali isha, pale unaposwali iswali Idi. Time ni wakati gani? Ni jua likiangatika, yani kwa muda wa kama yani kwenye saa, kuanzia saa 1 bora uswali. Naam.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nilikuwa nauliza hapo mwanzo kidogo umesema ati mtoto akiwa amezaliwa nje ya ndoa
Naam. Naam.
zaka yake inakuwa vipi? Maanake kuna rafiki yangu ameolewa lakini ana mtoto yani nje.
Naam.
Sasa uliouliza kama yule mume wake iweza kumtolea yule mtoto wake au?
Nimesema wajua kuna jamanini, tufahamiane Kiswahili. Si mimi Kiswahili changu vile mimi ni muamu hakifahamiki. Tufahamiane Kiswahili. Kuna kulazimu, kuna na kufaa. Mtoto wa nje ya ndoa hakuna anayemlazimu kumtolea ila mama yake, yule aliyomzaa yule mtoto, mama aliyemzaa basi. Kulazimu. Kufaa, hata wewe si rafiki yako. Na siku nyingine ukiuliza usiseme rafiki yako amezaa nje ya ndoa, huo si rafiki yako, wewe mwazirisha.
Naam.
Sema tu kuna mwanamke amezaa nje ya ndoa, lakini useme rafiki yangu. Sasa wewe rafiki yako wamwazirisha, si uzuri. Sasa mwanamke amezaa nje ya ndoa, mumewe akamwambia na huyu mtoto wako mimi nitamtolea, sawa? Yafaa kumtolea, kutolea watoto hata ambao si wako. Wewe waweza kwenda nyumba ya mayatima ukasema kuna mayatima wangapi? Mimi nitawatolea wote, sawa? Lakini kukulazimu ule mtoto wa nje ya ndoa, nani anayelazimu kumtolea? Ni mamake. Je, ni uzuri kuwasaidia? Je, suala ni uzuri kuwasaidia wanawake waliozaa watoto nje ya ndoa kuwatolea zaka? Si uzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu wapate kuonja ile adhabu ya kosa walilofanya kama lile. Mbona waume hawakuadhibiwa? Kwa sababu nyinyi ndio mpewa mimba, mliambiwa musende mkazitafute zile mimba. Lao nyinyi wanawake mlikuwa hamutaki kuzaa, sisi hatungewazalisha. Asante dadangu.
Nishakufahamu.
Asante.
Shukrani.
Huyu wauliza jamanini, tafadhalini mkiandika masala fupilizani. Haya masala ni marefu. Masala mengine ni marefu sana wallahi kuyasoma. Unajua ni mimi nisome. Huyu anasema mimi nataka kujua, je, waweza kumtolea mzee wako aliyefariki kama sadaka zakatul fitri? La, humtolei zakatul fitri kama sadaka. We toa sadaka, thawabu zimfikie yeye. Mzee wako alofariki humtolei zakatul fitri kama sadaka. Hakuna zakatul fitri za maiti. Zakatul fitri hutolewa aliokuwa hai. Hata kama ni mgonjwa mahatuti atatolewa zakatul fitri, atatolewa zakatul fitri, lakini hatolewi akiwa amefariki. Toa sadaka, thawabu zimfikie yeye. Na jamanini, katika makosa tunaoyafanya, makosa makubwa tunaoyafanya ni kuwa sisi huwaandalia watoto wetu mazingira mazuri ya Idi kwa kila aina ya mazingira, mahala pa kuwapeleka, mavazi ya kuwavisha, vyakula vya kuwapikia, vyakula vya kuwanunulia, pesa za kutumia, lakini tukasahau wazazi wetu, haswa wazazi waliofariki, haswa wazazi. Haikupi wewe pale unapomvalisha mtoto wako kama amependeza, nchuna mami au chuna papi au papa, haikukliki katika akili yako kwamba wewe kulikuwa kuna wazazi wako na walikuwa kukuvalisha.
Mbona huwakumbuki wale tena? Pengine walikukuvalisha kwa tabu, kwa sababu walikuwa kazi zao ni za kwenda kwenye jua, kulima, sijui kwenda baharini. Wewe kazi yako ni kukaa ofisini ukapigwa na AC. Kwa nini usiwakumbuke wazazi kama wale walikukupeka kwa fundi sudi? Leo hata kuatilia fatiha, sema ya Rabbi wasamehe na wao madhambi yao ya Rabbi, hidi mkono wa idi wao hunu. Manake angekuwa mzazi wako uko hai, umepika keki, ungamwambia mke wangu, hebu ntilie nimpelekee naye mama, hebu ntilie mpelekee naye baba. Uko kaburini utampekea keki na donasi na sambusa na kababu, mpekee dua, pelekee dua. Na wapongeza wale watoto ambao kwamba wakitoka kuswali Idi ima hupita makaburini wakawasalimia wazazi wao, au huja nyumbani wakakutana wakawatilia dua wazazi wao. Haya ni makosa makubwa sana. Huyu ukhti yetu ameuliza kuwa atakuwatolea zakatul fitri wazazi kama sadaka. La, watolee sadaka na usitoe kwa ajili ya sasa tu zaka za fitri, kila siku wakumbuke. Wajua ni wapeni kitu kimoya, huu ni uwazi. Ukitaka kujua wewe ni kijana mwema, iangalie katika hadithi hii ni au waladin salihin yad'u lahu. Mtume swalla sallam asema katika amali ambazo kwamba humfaa maiti baada ya kufa ni kuwa ana mtoto mwema humuombea dua. Maana haombi dua kuwaombea wazazi ila mtoto mwema. Ukiona mtoto huwaombea wazazi, jua huyo ni alama kwa nasi ya hadithi ya Mtume swalla sallam kuwa huyo mtoto ni mtoto mwema. Huyo mtoto ni mtoto mwema. Kwa hiyo jitahidi itakavyowezekana usiate kuwaombea wazazi wako. Jitahidi kwa namna itakavyowezekana usiwate kuwaombea wazazi wako. Naam, huyo auliza Sheikh, afaa kumtolea msichana wake wa kazi na si Muislamu ni Mkristo? Hai jamanini, tumeambiwa zaka za fitri hutolewa Muislamu. Zaka za fitri zatolewa kutolewa Muislamu, na akipewa pia atapewa Muislamu. Hufai kumpa zaka za fitri mtu ambaye kwamba si Muislamu, mtu ambaye ni tajiri. Wala na hapa nataka nifahamishe kitu kimoja. Hufai zaka za fitri kuipa madrasa kama madrasa, kuilipia deni msikiti, ina deni la taa, ina deni la maji, sijui ataka kufanywa renovation, ukaona haya sawa zakatul mali sawa. Jamani, zaka zina watu zimewekewa, hazikuwekewa madrasa, hazikuwekewa kisima, hazikuwekewa sijui wagonjwa. Zaka zimewekewa watu, mtu. Sasa kuna madrasa ustadhi ina deni, tufanye vipi? Zengea mtu akopeshe, ende akailipia ile madrasa, kisha wewe mlipe, mpe yule zaka kwa sababu mwenye deni, walgharimina, na wenye madeni, kwa sababu deni alolitukua ule la halali. Msikiti wadaiwa bili kubwa, mwambie mtu akopeshe, kisha wewe utampa katika zaka fungu la deni la wenye deni. Lakini kutoa kwamba uende misikitini huku bili ya taa imelipwa ni hatia ni mimi mara hii, ulipe kwenye zaka imekula kwako, haisabiwi hiyo. Au uende ukawape mayatima. Hakuna zaka za kupewa mayatima, hakuna zaka za kupewa mayatima kama mayatima. Mayatima wametajwa sana katika Qur'ani, bal mayatima katika umuhimu uliotajwa Mwenyezi Mungu alipaka alimwambia Mtume swalla sallam, araita alladhi yukadhibu bidin, wewe wamjua yule ambaye kwamba yeye haukubali Uislamu, haikubali hii ni dini, manake hamkubali Mwenyezi Mungu wala hamkubali Mtume, wamjua huyo? Bila shaka wewe ukiambiwa ni upi ambaye kwamba yeye kanusha dini, utasema ni yule ambaye kwamba ni upi ambaye amkataa Mwenyezi Mungu, ana sifa gani? Haswali, hafungi Ramadhani. Mungu hakuna naye. Na fadhalika alladhi yad'ul yatim, ni yule ambaye kwamba hamtazami yatima. Ukimwona mtu hajali na hamjali yatima, huyo amekanusha dini. Kisha wala yahullu ala ta'amil miskin, hawaangalii maskini akawalisha. Watu wako kwenye lockdown, ye hata habari hana, ye hata haijali. Pengine na yeye ndio sababu ya kuwekea mateso kama hayo. Wewe umeambiwa waliokuwa kwenye mateso walishe, wewe umewasababishia watu mateso. Wala yahullu, yeye halishi wala hahimizi wenzake. Jamanini, waangalieni wenzenu walioko kwenye lockdown, wako na shida, wako na tabu, wako na dhiki. Sasa hivi kuna watu walikuwa wakifanya kazi mambo kazi ili walipe rent, sasa wamewekewa mwezi mzima hawatoki, mwezi mzima hawafanyi biashara, mwenye hawajui watafute riziki, hawajui watafute kulipa kodi. Yule ambaye kwamba ana nyumba ya mtu ambaye kwamba amewekewa lockdown akamwambia nimekusamehe kipindi hichi, wallahi Wallahi, wallahi atarajie faraja ambayo kwamba hakuifikiria. Naam. Naam. Salamu alaikum. Yule ambaye kwamba yeye amemkodisha mtu nyumba akamsamehe kipindi hichi. Oho. Au yule ambaye hakusamehewa wewe ukaenda ukamlipia. Ya salam. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia man faraja an muslimin, mwenye kumfariji Muislamu kurbatan, kero moja, tatizo moja, dhiki moja, min kurabi dunia, katika dhiki za duniani, faraja Allahu anhu kurbatan min kurabi, Mungu atakufariji dhiki katika dhiki za akhira. Ya salam. Na dhiki kubwa ni kuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhiki kubwa ni kutoingia peponi. Kwa hiyo tuwafariji wenzetu, lakini si kwa zaka. Mayatima tuwaangalie, si kwa zaka. Zaka zina wenyewe zimewekwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani atuambia falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman. Amemtaja yatima lakini si kwenye zaka. Naam, salamu alaikum.
Halo.
Naam, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Salamu alaikum.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Naam, uliza.
Anauliza na mke na watoto, lakini sio watoto wangu, nafaa kuwatolea fitri?
Naam, wafaa.
Nafaa kuwatolea fitri?
Una mke ana watoto sio wako, kufaa yafaa, lakini ilikuwa umwatie hoyo hoyo babake, baba watoto wako hai.
Sio wangu. Amefariki.
Basi wasaidie. Na wewe utapata fungu kwa Mungu.
Natolea
Utapata fungu kwa Mungu.
inshallah.
Asante, shukran. Naam, naam.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waweza kumpa mtoto wako zakatul fitri ambayo yaishi mbali,
Kwa siku zote mamangu, zamani nikuulize, siku zote walishwa na nani mtoto wako?
yajilisha mwenyewe?
Basi zengea mtu mwingine. Yaani wewe ni siku hii tu uzuri
Mimi simlishi yeye, yakaa mbali na mimi. Halo,
ndo wewe ataka zaka zako mpe yeye.
nimpe, manake maisha yake si mazuri vile.
Utampa hiyo siku moja na siku nyingine nani atampa?
Mimi nampa, si nilikuwa nataka nimpatie huu mwaka.
Usimpe, mpe mwingine.
Okay.
Yafaa, kufaa yafaa, lakini jamanini, kama nilivyoeleza mwanzo, ikiwa sisi hatutojipendekeza kwa watoto wetu ila siku ya Idi tu kuwapa zaka za fitri, hii kweli itakuwa kweli nkutiana imani? La, fikiria wewe mama, samahani, mtoto wako hatokuangalia wewe ila siku ya Idi, utasikia raha? Mtoto wako hatokuangalia ila siku ya Idi, utasikia raha? Jamanini, siku ya Idi si siku ya kuungana kizazi kwa kupeana zaka za fitri, la, kwa sababu zaka za fitri si sadaka, ni lazima. Kwa hiyo lazima angalia yule ambaye hakuhusu umpe, sio umpe anayekuhusu kwa ajili ya wapenda kujipendekeza kwa hilo, la, si kuunga zao. Angalia sadaka ya sunna. Sadaka ya sunna, Mtume swalla sallam atuambiaje? As-sadaqatu ala al-miskini sadaqa. Sadaka ukimpa maskini yakubaliwa ni sadaka. Wa hiya ala dhi qaraba, ama ile sadaka ukiwapa familia, sadaqatan wasila, ni sadaka na ni kuunga zao, wapata thawabu mbili. Nini? Ile ni sadaka ya sunna. Lakini sadaka ya zaka ni kitu cha faradhi. Tusiangalie ujamaa, tuangalie uhitaji. Kila ambaye ahitajia zaidi ni bora. Masala mzazi kwa mtoto, mtoto kwa mzazi, mimi nasema kiwa ulikuwa humlishi wewe yafaa, tutakatufahamu sana Kiswahili. Kufaa yafaa, na ukitoa itakuwa imesihi. Lakini kwa nini tusiwe hatuangaliani ila siku ya Idi? Kwa nini iwe hatutoangaliana ila siku ya Idi? Kwamba mi mke wangu amenambia zaka zangu za fitri niwape ndugu zake. Sasa wewe mimi mpaka siku ya Idi ndo niangalie ndugu zako? Nataka ziende kwa au wengine na wao husaidiana, huyu mpa huyu, huyu mpa. Yaani nyinyi mtatoa lini? Mtajitolea lini chenu nyinyi wenyewe mujipoke? Na ndio Mungu asiwabarikie. Ndio Mungu asiwabarikie, kwa sababu kimekuwa ni kile kile hutoka pale pale.
Huna mtoacho nyiwe, jitolee chako wewe mwenyewe. Hichi ni changu, potelea mbali mimi, na nikose dera, na nikose ziatu, na nikose kandu, lakini mara hii ninatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Uangalie Mwenyezi Mungu atakupa badali. Huyu asema yeye alikuwa afanya kazi, lakini kwa hichi kipindi cha corona hakuna kazi, amesimamishwa na yuwaketi na mamake. Je, mamake aweza kumtolea zaka za fitri? Narudia tena, kufaa yafaa kumtolea mtu yoyote. Mathalan mimi Izudin na mke wangu na wanangu na kazi yangu, alhamdulillah. Yani kazi yangu mimi ni kumtumikia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aitakabali. Hiyo ndo kazi yangu. Usikwambia na kazi yangu usione labda nina malori, sijui nina majumba, la, Mungu anipe nyumba za peponi insha Allah Taala. Je, mamangu afaa kunitolea mimi zaka za fitra? Akanambia, mwanangu wewe maskini saa zote darasa, mimi mara nitakutolea wewe zaka za fitri, nitakutolea wewe na mkeo na wanao. Mungu ambariki mamangu, Mungu amzidishie, Mungu amuongezee, Mungu amuhifadhi, Mungu amtakabalie. Sawa, yafaa. Kwa hiyo kama huna kazi, hata kama unayo kazi, mzazi aweza kukwambia nikakutolea. Kama wewe waweza kumwambia ndugu yako, hata kama ana kazi, hata kama ana uwezo, bwana bro, brother, akhui, niatie mimi nikutolee zaka. Mimi ndio mkubwa katika familia, naweza kuambia ndugu zangu wangu wote wanipe majina yao na majina ya wake zao na watoto wao ni wangapi. Haina haja wa kike na kiume, mimi na watoto watano, kwa sababu mwanamke na mwanamume sawa sawa. Au mimi Izudin na familia ya watu watano, wana wanne na mke mmoja, watano pamoja na mimi sita, nimeshayua. Mwingine ana watoto saba pamoja na yeye wanane. Haya, utatoa huku watoto sita, hawa wanane, hawa 10, hawa afa. Ule big bro chembecho wenyewe, al-akhul kabir, ndugu mkubwa, kaka, akatoa familia yao yote akaitolea. Sawa. Muna grupu la ndugu, mwaweza kanena mimi jamanini, kwenye grupu hili nataka kila mmoja anambie, kila familia inaambia na watu wangapi mimi nitawatolea. Hiyo yafaa, haina neno, utapata thawabu. Naam. Huyo auliza hili swala ni nde ya mada. Yaani yeye huishi na mwanamke nje ya ndoa ndani ya Ramadhani, huuliza saumu ya swihi. Subhanallah. Ha, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yaani kuna watu ikiingia Ramadhani humwambia yule mwanamke, haya sasa nda zako mpaka baada ya Ramadhani. Jamanini, sisi twamuogopa Mungu, twaiogopa Ramadhani. Wewe unataka kutakabaliwa saumu, unataka utakabaliwe usiwe na madhambi. Tukwambie saumu yako sawa 100%, lakini hizo dhambi nazo za kukaa na mwanamke ambaye si mke wako, na wewe mwanamke kukaa na mwanamume si mume wako, hizo dhambi waziweza? Sasa wewe hufunga usiku, ukirudi nyumbani ukavunda zote zile saumu. La haula wala quwwata illa billah. Tumcheni Mungu, tusiiche Ramadhani, kwa sababu Ramadhani itaondoka, lakini yale mema kuendelea yako na maovu kuendelea yako, na sallallahu salama wa. Sasa ikiwa wewe hukuweza kumwogopa Mungu ndani ya Ramadhani, watarajia utamwogopa lini? Hukuweza kumwogopa Mungu ndani ya Ramadhani, waonelea utamwogopa lini? Hilo ndo suala atakaulijibu. Lini utamwogopa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo haifai, sawa ndani ya Ramadhani, sawa ni nje ya Ramadhani. Hukuvundia sadaka zako, hukuvundia swala zako, hukuvundia kuamrisha mema kwako, kukataza kwako mabaya. Usifanye namna hiyo. Huyu ametuma audio, siwezi kuzisikiza namna hii. Huyu ameuliza swala, ikiwa mtu hufuturu kwako, waweza kumtolea Ramadhani nzima, wewe wamfuturisha, Ya kulazimu kwa kulazimu haikulazimu, si haba wewe umemfuturisha tena na hiyo fitri, si lazima, kufaa yafaa. Wengine jamanini, masala huandika kwa urefu. Je, yafaa kuolewa na mwanamume mshia? Haya masala hayako kwenye mada yetu. Tumenena mambo ya kuoa wanaoana, tusubiri baada ya Ramadhani. Kuolewa na huyu na ule na ule na ule na ule na ule yaate baada ya Ramadhani. Sio tuangalie masala yanayofungamana na zaka za fitri au na siku ya Idi. Hapa kuna suala naona halijaulizwa, lakini itabidi mimi nilielezee. Zaka, suala lenyewe ni wanawake miskini. Wanawake kuna wengine wamekula mara mbili, mwanzo wa Ramadhani na mwisho wa Ramadhani. Kuna wengine wamekula mara moja kwa ajili ya ada zao. Kuna hii ni saumu ya sita. Nisikizeni uzuri hapa wanawake. Wanawake kuna walokula mwanzo wa Ramadhani, kuna walokula mwisho wa Ramadhani, mara mbili wamekula. Kuna wanawake ambao kwamba wamekula mara moja tu ndani ya Ramadhani, baada hiwa. Na kuna baada ya Ramadhani kuna saumu ya sita. Je, hawa wanawake wahitajiwa mwanzo walipe kisha ndo wafunge sita, au waweza kufunga sita kisha wakalipa? Tuko hapa. Ni ipi bora, afunge sita kisha alipe, au mwanzo alipe kisha afunge sita? Mwanamke alokula kwa udhuru wowote na mwanamume, manake tusinene mwanamke tuweza kwa mwanamume alikuwa mgonjwa, lakini kule kula kwake kulikuwa ni kwa udhuru wa kisharia, yani kisharia ilikuwa imemruhusu ale. Huyu baada ya Ramadhani aweza kufunga sita kisha akalipa. Baada ya Ramadhani yoyote alokula ndani ya Ramadhani kwa udhuru wa kisharia aweza kuanza sita kisha akalipa, kwa sababu kulipa kwake ni muwasa kwa wakati wowote. Yoyote alokula kwa jeuri ndani ya Ramadhani, huyu hapa hana nafasi, lazima immediately baada ya Ramadhani aanze kufunga. Huyu baada ya Ramadhani ni lazima, huyu baada ya Ramadhani lazima aanze kufunga immediately. Na pia kuna wanazuoni, naam, kuna wanazuoni wajua hii saumu ya sita lengo ni kupatikana saumu ya sita ndani ya Ramadhani, baada ya Ramadhani, au lengo ni sita kama sita, au ni kupatikana kufunga siku sita? Wanazuoni wametofautiana hapo. Je, muhimu ni kupatikane saumu ya sita ambazo sio yani kupatikane kufunga siku sita baada ya Ramadhani, au ni maana kwamba baada ya Ramadhani ni lazima ufunge siku sita sizo zile za Ramadhani? Ni kujibu baada ya hii simu. Naam.
Assalamu alaikum.
Msalamu rahmatullah.
Ni ustadh hapa.
Ndio.
Nilikuwa nina swali hapa.
Naam.
Watu wanasema mwezi umeonekana huku Msambweni Ramisi.
Sasa watu
Sasa nilikuwa nauliza swali. Kesho tukifunga ni tutapata dhambi au?
Ikiwa wewe umekubali umeonekana utapata dhambi, ikiwa hukukubali huna dhambi.
Sasa mimi mwenyewe mimi sijashuhudia mwezi mimi.
Basi ufunga kesho, wate watakaokula wale wao.
Kwa hivyo mimi kesho nifunge?
Nimekwambia ikiwa umeamini usifunge, ikiwa hukuamini funga. Mimi kesho nafunga inshallah.
Acha basi mimi nikufuate wewe pia, mimi kesho nitafunga.
Asante, karibu.
Shukran.
Haya. Masala ya wanazuoni wametofautiana. Kuna wanaonena ni kwamba lengo na madhumuni ni kufungua siku sita sio za Ramadhani.
Hawa wanenao maneno haya ina maana kwamba lazima kufungua siku sita ambazo si za Ramadhani, kwa maana mwanzo funga siku sita kisha ulipe, au ulipa kisha ufunge na sita ndani ya Shawwal. Kuna walonena lengo ni kupatikana siku sita, sawa za kulipa sawa si za kulipa, muhimu zipatikane sita. Hawa wamejawizisha 2 in 1. Kivipi? Maana mimi baada ya Ramadhani ile siku ya Idi, siku ya Idi pili naweza kutia nia mimi nafunga nalipa Ramadhani na nafunga na sita. Tumefahamiana? Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali shekhe?
Alhamdulillah.
Mimi ni Abdul Jabbar kutoka hapa Kisauni.
Naam, Abdul Jabbar.
Na walikuwa tunaomba mmoja siku muonekana Mswangweni.
Naam.
Nimempigia akaniambia pia walikuwa, nikamwambia shahidi yako ni nani muona nao mwezi, akaniambia alikuwa na watoto wadogo.
Ehe, sasa
Sasa ndo tuwasiza hii mashehe bana.
mimi sijapigiwa simu wala sijaulizia simu. Sijaulizia mwezi. Sijaulizia mwezi umeonekana wapi, wala mvua ile magharibi leo utakwenda kuulizia mwezi uonekane wapi? Huko ilikuwa kwa sisi hapa town ilikuwa mvua yanyesha.
Ndio hapo. Ndio nasema hayo yale na shekhe.
Naam.
Nasema hayo yale chai ya rangi ya corona ndo hao waleta sasa.
Almuhimu mimi siwezi kunena waeta hili wala hili. Mimi nayua mwezi, siyapewa habari ya ithbati ya kuwa kuna mwezi umeonekana, wala sikuulizia je kuna mwezi umeonekana. Sisi kesho twafunga insha Allah taala, atakaye kukubali na nale, atakaye kukataa na afunge, ila tu kuna sehemu fulani hakukutangazwa mwezi, watu hakuna nenao. Ala kuli hali, haya sio mada yetu. Sasa kuna wanazuoni tuko katika kulipa, kuna wanazuoni wanena lengo na madhumuni ni kupatikana siku sita zozote nza kulipa nza. Kwa hiyo hawa waloruhusu hili wameruhusu kwamba mwanamke aweza kufunga au mwanamume alokula ndani ya Ramadhani kwa ajili ya ugonjwa zile siku sita akatiania kwa yualipa Ramadhani na yuwafunga ni sita kabisa, ikawa ni 2 in 1. Na hizi sita wanazuoni wengine kama katika madhhabu ya Malik wao hunena hizi zaendelea mpaka mfungo tatu, mpaka katika zile ashru Dhulhijja waweza ukazifunga katika zile ashru Dhulhijja, lakini kila ukiweza waweza ukazianda, yani baada uzuri ni uande baada ya nini, la ilaha illallah Muhammad rasulullah, baada ya Idi, baada ya Idi tu. Kwa maana kwa mfano watakaokula kesho, ikiwa kuna wanaokula, maana alikuwa mmesimama nasikia takbira hapo, sijui ni watu gani. Kesho Jumamosi watakula, Jumapili wataanda sita. Sisi tutakao kuanza Jumapili, Jumatatu tutaanza sita insha Allah taala, Mungu akituweka hai. Huu ndio utakuwa ni usiku wetu wa mwisho. Wao walikuwa ni usiku wao wayana. Mwenyezi Mungu tutakabalie sote. Shauri man taajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man taakhara, ukiwa na uhakika ni wao wao. Hii ni saa 5 ndio watu huthibitisha sasa mwezi. Ala kulli hali, haya hayatuhusu. Kwa hiyo wanawake uzuri wale watakao kuwa tahara baada ya sita mwaweza, na nafasi munayo ndefu mpaka Shaabani kuweza kulipa. Yoyote alikula kwa dharura, yoyote alikula kwa jeuri kwamba bila sababu, huyo haruhusiwi baada ya Ramadhani, baada ya Idi tu lazima aanze kulipa. Na wale waliofanya tendo la ndoa mtana Ramadhani, hawa watakiwa baada ya Idi waanze tena, waendelee continuously miezi miwili mfululizo. Tena wanaume, mwanamke wanazuoni wanena hana kafaratul udhma. Naam, Ili tupokee suala la mwisho.
Naam, Ustadh, asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Nilikuwa nauliza kuhusu hiyo time ya kuswali swala ya Idi.
Naam.
Na nilikuwa wajaribu kuelezea kisha naona naomba tupatie hiyo time, yani kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi waweza kuswali swala ya Idi.
Taimu kama sisi huku taimu huku kwetu kuanzia saa moja waweza kuanza kuswali. Kuanzia saa moja waweza kuanza kuswali swala Idi, saa moja na robo, saa moja. Idul Fitri huchelewesha kwa sababu Idul Fitri ni sunna, mwanzo watu wale kisha ndio waswali.
Naam.
Ni sunna kabla kwenda kuswali, kabla kuiswali mule.
Naam.
Idul Adha ni sunna kula baada ya kuswali.
Naam.
Kwa hiyo Idul Fitri huswaliwa kwa kuchelewa kuliko Idul Adha. Idul Adha huswaliwa mapema, ile mfungo tatu huswaliwa mapema zaidi kuliko. Kwa hiyo kuanzia saa moja tutaweza tukaswali insha Allah Taala.
Naam.
Kila mmoja aswali pale aliyopo.
Kweli. Okay, sawa, inshallah.
Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari.
Shukran.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tusisahau.